Naam, asante sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kokote ambako unakuwa huko unasikiliza matangazo yetu. Mimi ni Rajab Wakili Kabonga, the one and all in town DJP, ikiwa ni majira ya saa 6 saa za Afrika ya Kati, saa 7 saa za Afrika ya Mashariki, na huko unatupata vizuri sana. Namwona Ankis Kandezi kutoka UK, Da Feza pia kutoka UK kuendelea kuisikiliza Baraka1 TV, pia Simu Ibaguma Samuel kutoka Czech Republic na Afrika Kusini, Muhammad Rajau Papi kutoka maeneo ya Afrika Kusini. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanaendelea kuchukua maeneo makubwa baada ya kuwapiga RDF na M23 ambao wako wanajaribu kuingia jimboni Kivu ya Kusini, kushuka kutoka Minova, wakishuka wakiwa na lengo la kuchukua uwanja wa ndege wa Kavumu, na pia wanatamani sana kuchukua mji wa Goma, lakini yote hayo mpaka sasa hivi yako yanaambulia patupu, maana majeshi ya FARDC na wazalendo wako ngangari, na huku matarafa mbalimbali wazalendo wakiwa wanajikusanya kwa kusema kwamba hawatokubali pia Bukavu ianguke kama jinsi Goma ilivyoangukia mikononi mwa magaidi hao wa M23. Hayo na mengine ndiyo ambayo tutakwenda kuyazungumza pia. Tangazo ambalo limetolewa na M23 ndani ya mji wa Goma, huku likiwalazimisha watu kufanya kazi kila Jumamosi, na pia watu kuweza kuishi kwa matakwa na masharti ya M23, na huku pia M23 ikianzisha utawala mpya wa wao kuchukua mipangilio yote ya serikali, I mean administrations yote ambayo ilikuwa inatumika Goma, wao wameweza kuondoa watu wa serikali na kuwaweka watu wao. Hivyo na vingine tutakwenda kuvijadili pia. Wale ambao wanaishi kule maeneo ambako kunadhibitiwa pia na magaidi, wakilalamikia serikali kwamba wananyanyasika sana na magaidi kule na wanakosa nini cha kufanya. Kwa hiyo serikali ifanye ije iwasaidie ili waondokane na shida hizo ambazo wako wanazipitia. So hii ni Baraka1 TV na hayo ndio tutakwenda kuyachambua kwa mchana huu wa leo. Namuona Jacques Bahati kutoka Columbia, Missouri, USA, Dieudonné Butoto aka Meshake kutoka Michigan, USA, Kiza Salum pamoja na Mashaka Ayamba kutoka Akron, Ohio, USA, sijamsahau pia Hassan Ramadhan, Indiana, USA, Elisha kutoka Nairobi, Kenya, Emmanuel Mwang'ombe, Mustafa Olude kutoka Sudan, Ilunga Jonathan kutoka pia maeneo ya Madagascar. Hii ni Baraka1 TV. Kumbuka tu kwamba Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na operasio hii lengo letu kubwa ni kuweza kujipiga, tukusanye, tupate chochote kitu ambacho tunaungaunga kwa pamoja ili kuwa na wasaidia ndugu zetu ambao wapo kwenye uwanja wa mapigano wakipambania taifa, wakipambana kwa ajili ya maslahi ya taifa na maslahi mapana ya wananchi na vizazi vyetu ambavyo viko vinakuja huko siku za usoni. Ndio maana tunahitajika kuungana wote kwa pamoja, tushirikiane na Baraka1 TV kwa ajili ya mchango huo. Tumia namba ambazo huko unaziona hapo kwa skrini yako, na hivyo tutaweza kuwasiliana nini kifanyike kwa ajili ya Operation Saidia Mzalendo. Saidia Mzalendo, unakuwa unasaidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na moja kwa moja tuanze na hii hapa. Ni kwamba baada ya M23 kufanikiwa kuchukua Goma na maeneo mengine kama vile Bweremana, Minova, Sake, Kibumba, wamekuwa wakijitanua zaidi kwa kutaka kushuka mpaka jimboni Kivu ya Kusini. Kitendo cha wao kuingia maeneo ya Minova kimeweza kuwapa kiburi na kuwaonyesha kwamba wanaweza kushuka kutumia ramani ambayo huko unaiona hapo, ili waje waingie ndani ya mji wa Bukavu kwa kuanza kwanza na airport ya Kavumu, kisha kuteka mji wa Bukavu na kuona namna gani watafanya ili waweze kushuka chini zaidi. So hii vita imekuwa ni vita kubwa na iko nenda inajitanua kama vile vita ya ukanda. Sasa hii vita ya M23 kuja kushuka hivi inaiweka pia Burundi katika wakati mgumu, ambako rais wa Burundi naye alisema kwamba hatokubali kuona kwamba hii vita iko inakuja hivi, maana inaweza kuwa kubwa na ikawa ni vita ya ukanda wote wa Afrika Mashariki pamoja na Kati, sababu mipango ya Burundi Mipango ya Rwanda inajulikana na kujulikana kwake kunaweza kusababisha vita hii kutanuka na kuwa kubwa zaidi. Hebu tumsikie Rais wa Burundi Bwana Evariste Ndayishimiye.
La communauté internationale ne voit pas les conséquences.
Je, Umoja wa Mataifa hawaoni kile ambacho kinaweza kutokea baadaye?
Je vous dis que si ça continue comme ça, la guerre risque d'être généralisée dans la région.
Nawaambia kama yataendelea hivi, hii vita itakuwa ni vita ya ukanda,
Parce que le peuple ne peut pas se laisser faire.
kwa sababu watu hawatakubali kupelekwa hivi.
Si le Rwanda continue
Kama Rwanda inaendelea kunyang'anya maeneo, najua kwamba ana mpango wa kufika mpaka Burundi, kwa sababu najua yuko na wapa silaha vijana wakimbizi waliokimbia na yuko na waingiza ndani ya vita inayoendelea huko Kongo.
à faire des conquêtes dans le territoire d'un autre pays, je sais qu'il va arriver même au Burundi. Parce qu'il est en train d'entretenir des jeunes réfugiés. Il les arme. Maintenant, il est en train de les aguerrir dans la guerre du Congo. Un jour, il va venir au Burundi.
Siku moja wataingia huku, hatutakubali.
Nous n'allons pas accepter. La guerre sera généralisée.
Hii vita itakuwa ya kwetu sisi wote.
Nous savons son plan. C'est qu'il est en train de préparer quelque chose contre nous.
Tunajua mipango yake. Kuna kitu yuko naandaa dhidi ya nchi yetu. Kwa bahati nzuri, Warundi wamejielewa.
Et heureusement, les Burundais sont avertis. Si la communauté internationale le laisse faire,
Kama Umoja wa Mataifa wanamwacha endelee kufanya hivyo, kiukweli hapa Burundi hatutaruhusu hilo liendelee.
en tout cas, ici au Burundi, on ne va pas se laisser faire.
Naiomba Umoja wa Mataifa iweze kukamatia kitu hiki kwa umakini zaidi.
J'appelle encore une fois la communauté internationale à prendre cela au sérieux. Nous avons une menace dans la région.
Ukanda wetu upo katika kitisho kikubwa, sio Burundi tu, Tanzania, Uganda, Kenya.
Ce n'est pas le Burundi seulement. La Tanzanie, l'Ouganda, le Kenya, c'est à toute la région, c'est une menace.
Ni tishio. Kama mashariki mwa DRC hakujapata amani, ni ukanda wote ndio unakosa amani.
Si l'Est du Congo n'a pas la paix, la région n'a pas de paix. Ne pensez pas que c'est le Burundi seulement qui éprouve une menace.
Msiwazie kwamba ni Burundi tu, ni ukanda wote wa Afrika Mashariki.
Les Sud-Africains sont en train de se faire.
Waafrika Kusini wanafia huku.
Huku vita hiyo ikiwa katika mazingira kama hayo ambako magaidi wa M23 waliweza kukutana na kipigo, walipigana na kipigo kabisa, na kipigo hichi kiliwafanya wao kuweza kurudi nyuma, maana walikuwa wanajaribu kusonga mbele, lakini walivyokungutwa wakarudi nyuma. Vitongoji vinne ndivyo vilivyorejesha mikononi mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya mapigano makali yaliyofanyika siku hiyo. So huku FARDC na wazalendo wakiwafuata magaidi mpaka maeneo ya Minova. Minova sasa hivi ipo katika mikono ya magaidi wa M23, lakini majeshi ya FARDC wako wanaiangalia Minova hile pale kwa ukaribu karibu, na hivyo muda wowote ule ambapo ikitokea wanaweza kwenda kuingia na kuichukua Minova. Ndege za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakati mwingine zinakuwa ziko na nashindwa kupanda kwa sababu ya usaliti ambao uko unazidi kuendelea ndani ya jeshi la FARDC. Huyu hapa ni pilot wa jeshi la FARDC ambaye analalamika na analalamikia serikali kwa makosa ambayo wako wanayofanya. Wanataka serikali iweze iwabadilishe baadhi ya makamanda ambao wako wanasimamia vikosi, maana ni wao ndio wako wanawadanganya na wako wanatoa ripoti na takwimu mbaya. Unakuta kwamba jeshi linashindwa kufanya vizuri, na ndio hivi gisi niko nawaambia kila mara kwamba ndege haziwezi kuwa zinapanda kila mara, kwa sababu mnaweza mkazikuta ndege zinaenda kwa maadui. Sasa hile pia inakuwa iko ni tatizo. Wakati ndege zinapanda kwenda kupiga adui, wako wanapewa makordone ambazo haziko, data ambazo sio. Adui yuko kushoto anaambiwa piga kulia, anapiga kulia. Adui yuko nyuma anaambiwa piga mbele, anapiga mbele. Mpaka wakati mwingine pia wanaamua inafikia tu wanadanganywa, wanapiga watu wao. Unaona? Sasa hii yote pilot aliweza kuyazungumza na kuomba serikali iweze kubadilisha, na amewataja mpaka majina ya watu ambao wanasema hawa ndio wanaovuruga mipangilio yetu.
Eza ngai Sergent Tshibangu Tshijiwa Alain, pilote ya Yana na Goma awa, précisément na Goma na bitumba.
Hebu tusikize kwanza.
Tozodeklare makasi na makambo ezolekela biso awa na kati ya Goma, précisément na bitumba. Bato botindela biso comme bachef awa, mosala ezosalama te, ce sont des traîtres oyo balinga mboka ekweya. Nayebi te soki na Kisasa bozo comprendre makambo ezoleka awa ou bien bozo comprendre te. Est-ce que renseignement ezosalama awa ezokóma kuna ou bien ezokóma te? Bato bazokontinue kokufa mpe kosila awa. Eloko ya liboso 1, bato bino botindi bapesaka biso coordonnées soi-disant CCO, ezopesa biso bacoordonnées lokuta.
Ezopesa biso bacoordonnées, tozomiboma na biso na biso. Deuxièmement, numéro 1 oyo bino botieli biso a ya artillerie awa, colonel Mulongoi, lieutenant colonel Mulongoi, un traître nde oyo ya biso ya artillerie oyo ngai nazali, azopesa biso toujours des faux coordonnées. Soki toke na tir kuna po tobeta, biso toloba eloko te, tosalaka oyo alobi. Ntango bokobeta tir wana, bobomi bato oyo ya biso moko, ou bien bobeti na bino na zamba pamba, rebelle aza côté à côté. Soki olingi oloba, atomboki, ye nde aza colonel, ye nde boye. Bochangele biso colonel wana Mulongoi oyo artillerie, ou bokanga ye. En plus de cela, Nyange, chef danger oyo ya biso ya yana, il faut kokanga ye. Troisièmement, mbongo ya prime oyo ya Trezeguet oyo basoda bazwaka yango 3 mois awa ezobima te, tozozwa yango te. Prime ya Trezeguet 33 000, nayebi te soki ezala 33 000, mais a biso tozwa 33 000, mais 3 mois yango tozozwa te. Président asali batournoi na Congo mobimba awa na bamakambo na propagande, a biso na Goma tozwi eloko te. Bazopesa effectif soki ya 500 ou 600, mais biso toza 500 600 te. Bana bato basili na kokufa awa. Tozokende obeta batir, tozobima 4 heures, tozonga ba 18 heures, 19 heures. Bapesa biso mai na sardine, tokolia mai na sardine. Est-ce que c'est la réalité vraiment nde biloko bino botindela biso na Kisasa ke tobunda awa tozwa mai na sardine? Eloko ya liboso yango wana. Tenue eza biso te, toza na tenue te, dotation eza te. Babombi tozokende yango, wi, babombi ezoya nango ebele awa. Bokokende na bombe neti dernièrement nga nake na 40 bombe, 40 bombe nabeti kaka d. Soki olobi olekisa, bakangi yo, babengi yo rebelle, yo oza nani, yo oza nani, yo oza na pete nini, yo landa nde oyo biso tozoloba. Mais finalement tozolanda oyo bango bazoloba. Yo oza ndeko ya Fatshi, yo kanisi yo nde ndeko ya Fatshi, yo nde okosilisa bitumba na mboka oyo, yo oyebi makambo ya mboka oyo, vanda, landa nde oyo biso tozoloba. Soki oboyi, donc na minute oyo eza neti ngai oyo nakenda lisusu, nakokende zamba te. Lobi kutu nde nakende na zamba, mundele kutu nde aorganize ke tobeta bombo, tobetaki ye colonel wana tomboki, azwi nga, azongisi nga a na kati ya aéroport. Est-ce makambo wana bino bozoyeba ube boza na posa mboka oyo ekweya? Bo biso sikoyo totiki basi na bana, famille na bakisasa na bambujimai. A biso tozobunda nde mpo na ekolo, mais ekolo yango ezolinga biso te. Bakonzi bino botindela biso bakonzi moko baza na bango batraître. Oyo ngai na biso, colonel Mulongo c'est un traître, ou bien botelemisa na ngai, toloba ngai nde Tshibangu Tshidiwa alenga nde pilote ayana oyo nauti Hiroshima, ememi ngai awa nde naabunda awa na kati ya Goma. Tokendaka na biso, tovandisi na biso kaka bange pamba, toke 4 heures, toyozonga na biso 17 heures, 18 heures ya pamba. Tobetaka na biso te, eza lokola tokokende tala nde match ya Vita Imana, bazoboma basoda ba infanterie na biso. Biso po tobeta oyo bobeta te, tozela ordre ya CCO. CCO eza corrompu, CCO corrompu, bazolia mbongo ya M23 po CCO ezopesa biso bacoordonnées lokuta. So biso tolobi tosalela oyo biso moko totanga, toyebi ke tobeta, bakangi yo. Soki bamoni obetika 2 bombe, 3 bombe, 4 bombe, nani atindi obeta, nani atindi obeta? Il faut babenga komanda bia, komanda bia wana corrompu na bacolonel no aza na neti oyo ya biso Molongoi oyo corrompu, bazosala eloko moko te, kaka kokanga bana bato baprime. Eza na basoda mosusu biloko oyo loso oyo, kaka loso oyo na desoso oyo, eza basoda mosusu bazwi yango te. Neti Chaba Fumwai azwi yango te, Mpepe azwi yango te, Tupatupa azwi yango te. Finalement, est ce que soda akobunda ou bien akobunda te? 3 mois impayé ya prime emonanaka te. Makambo président apesi bato nyonso mbongo, biso awa na Goma tozwi yango te ti sikoyo. Yango nde bakomi otelemela biso, baloba boloba bino bolingi Fatshi. Est-ce Fatshi yango ayaki apesi bino mbongo? Est-ce Fatshi yango ayaki azokipe bino? Biso bato toza na bino nde tozoyebisa bino, bino bozolinga koyoka banani, bino banani. Donc baza hors gouvernement, mais bazolata tenue na biso ya présidence mpe bozobakisela bango bapete. Bango nde bazotrahir biso awa, bango nde bazolinga bitumba esila te. Balobi ke biso nde tokosilisa bitumba. Tosilisa bitumba ya nini? Tolanda oyo bango bazoloba. Finalement biso sikoyo totiki bafamille mosika pamba, tozokufa pamba, tozokufa pamba awa.
Sahihi.
Tokende nanu kuna, bato bino botieli biso na kati ya maison militaire, soi-disant général Gilles, traître ya makasi, ya makasi, ya makasi, ya makasi.
Na baada ya kuweza kusikiliza hiyo hapo, ikiwa ni kwenye harakati za vita tu, kwenye vita magaidi walipoteza watu wengi sana, huku walioumia wakapelekwa kwenye hospitali ya Bweremana kwa ajili ya matibabu zaidi, lakini idadi kubwa ya mahadui ndio waliopoteza maisha. So hii inakuwa iko ni matumaini na pia ni nguvu mpya kwa FARDC pamoja na wazalendo, sababu motisha pia imeweza kuongezeka. Kivu ya Kusini imekuwa ni tofauti kidogo na Kivu ya Kaskazini, kwa sababu Kivu ya Kusini wazalendo pamoja na raia wamejimobilize beaucoup plus kwa kusema endapo tutareve hapa, basi hali itakuwa kama jinsi wenzetu wa Goma wako wanateseka. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuweza kulinda jimbo letu la Kivu ya Kusini. Mpaka mbunge Foka Mike anaweka ubunge pembeni, anaweka uwaziri wa mambo ndani pembeni, anaamua kuvaa combat kwamba anarudi katika uzalendo. Unaona? So hii ni jambo moja la maana sana. Kwa kitu kingine ni kwamba ndani ya mji huo huo wa Goma, tangazo limeweza kutolewa kwa wananchi wote kuweza kufuata na kutii masharti ya M23 na bila kuwa na kipingamizi. Kwa hiyo wote wanatakiwa waweze kuyafuata masharti ya M23 kwa kufanya salongo kila kukicha, kila Jumamosi, na pia kufuata masharti yoyote yale ambayo yanatolewa. Na kuhusiana na usafiri kwa kwenda Rwanda, administration pia imebadilika, wameanza kuweka administration zao wao wenyewe na kuongoza Goma. Wananchi wana wasiwasi kwamba Goma inaweza kawa ni nchi tofauti na RDC na ikawa nchi ndani ya nchi nyingine. Mengine zaidi usikize haya.
Mon cher, ville ya Goma iko kwa saa hii ba nani ba M23 banaanza kuorganiser nani ma administration za kwabo. Leo hii kwetu Goma dolari inakuwa mu 20,000 francs 10 dollars, na bisi ayaanza kutembea, ni moto tu njo ikinge natembea muvile Kituku kuko kunatoka mabote inatoka Rwanda inakuya Kituku inaravitaye kungambo ya chakula maake kule kumanjia bakingali naangalia gisi batabitengeneza. Banasema kama macarte tutazibadilisha zi macarte zetu tuko nazo, batakuwa na ingine yenye batatupatia. Donc tuko mwingine république yenye tunakuwa mwazo zenye haziko zile, na banajidirige vers Bukavu, njo biko wanakuya bakamate na Bukavu, njo biko ajikaza babane Bukavu na baeneze nani yabo vita yabo inaishia pale, bakabeba ile nani province yote mbili na banaishana na mavita yeno na domo ya RDC inaishia pale. Alero je vous parle, donc ngambo ya nani huku njo base militaire itakuwa, njo kwa base militaire yabo itakuwa na baisha déloger batu yote ya nani ya kule kule kunani kwasi ya petite barrière, baisha ba déloger bote, baisha toka toka pale, njo kwa base militaire itakuwa kule na njo kwa watu wataikalia.
Kwa upande wa kaskazini pia vita bado inazidi kulindima, huku majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na wazalendo wakifanikiwa kuchukua eneo la Tongo. Mapigano yakiwa yanaelekea Kalengere jirani tu na Rumangabo, na huku ikiwa ni kuelekea ndani ya Kibumba. FARDC wakifanya hivyo basi wataweza kuchukua haya maeneo. Ukiachana na hiyo, wananchi ambao wako wanaishi ndani ya utawala wa M23 wanalalamikia kwamba licha ya majeshi ya serikali kuondoka pale, hakuna kilichobadilika, tofauti na jinsi M23 iko inadanganya watu kwamba iko inajere maentite mzuri. Hakuna kilichobadilika, lakini mambo iko nakuwa ni vile vile, wanatoza raia kodi nyingi, wanaonyanyasa raia. Hata kama una kioski kidogo, basi wewe unanyanyasika uweze kulipa kodi kubwa. So tusikilize huyu hapa kutoka hayo maeneo.
Sie huku donc vitu viko tu polepole, donc ni kwa juu vraiment gouvernement ilishatukata souffle sana juu kuona que vraiment ile matendo yenye iko naenda na iko natendeka vile na donc na hawezi jibia, wanashimama tu sasa biko mu maelewano. Eske zile maelewano vraiment zenye wanasemaka na vyenye bamisha sema mbone ni vya mingi, mbone hakuna hata siku yenye Amerika nayo inasemaka ose vilishatenire vilishapata mwangaza que président abo habaya donc ba politicien ya Kongo abo habayaonaka que donc bazungu banakuwa na biko na badanganya, Ona sawa leo hii donc huku mu territoire donc ya Rutshuru bagariso ba mingi banaanza kwa naenda kuma kujiorozesha kwa bale babile ba M23, Or que nabo au lieu baende kukisoda ya Kongo mais banaenda mukirebelle, Sasa sawa bale nabo vraiment mutu mbona iko nakosa kama neza bisemako ae. Ona nabo leo hii banalipisha mataxes manani mamilliers zote za makazi za huku kumacarburant, kuujisha macarburant leo hii bilisha kwa mu mikono yabo hapa Rutshuru kiwanja na kuingia mu magroupements ya Busanza, Bukoma, donc vyote viko leo hii mu mikono yabo. Kila activité yote ni kupitia mikono yabo. Kama unapitiza kitu na hauna jeton utalipa mara pili, kuma barrières zabo. Na mu groupement ya Busanza makiosques nazo viko nalipisha donc ka kiosque ka kidogo, donc au moins hata 15 dollars, 10 dollars, 20 dollars. Eske hizi franga zote zenye biko naenda na watu na biko napoteza vraiment, na haziko naenda mu trésor public ya Congo, Basi donc kwa machache njo ile tu nilitapenda nikwambie.
Naam, hayo ndiyo ambayo ndio ripoti ambazo tulikuwa tuko nazo kwa hii saa 6. Nafikiri umeweza kuelewa jinsi mazingira yako yanaendelea. Kwa hiyo kwa sasa hivi vita bado haikati, vita inaendelea. Niko nawaambia kwamba kuanguka kwa Goma haimaanishi kwamba ndiyo M23 wameshinda vita. Hapana, bado kuna wanajeshi na wazalendo kando kando mwa ile ile jiji la Goma, na gisi mapigano yako yanafanyika sehemu zingine pia yatachangia kwa kiwango kikubwa kwa FARDC na wazalendo kuweza tena kurejesha Goma mikononi mwa serikali. Na utakumbuka tu kwamba serikali tayari imekwisha kuwa na mipango thabiti ya kusema kwamba Goma iweze kurejea mikononi mwa FARDC pamoja na gouvernement ya RDC. Unaona jinsi M23 wanaanza kuweka ordre zao muniveau ya nani, muniveau ya vile ya Goma. Unaona? Donc wanaanza kulipisha mpaka tax. Wanaanza kupangilia mipango. Unaona? Ina maana ile balkanisation yenye tuko tunasema sema ndio wako wanataka waende kuifanya, lakini haitatimilika kwa sababu Wakongomani wako macho. Wakongomani sio watu wa kulala. Wakongomani wanaendelea kupambana kwa ajili ya kui make sure kwamba RDC wanaipandisha mbele na inazidi kuwa imara zaidi, na itakuwa tu imara zaidi na zaidi. Naam, asante sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kokote ambako unakuwa unasikiza matangazo yetu. Nafikiri tunakwenda kufungia hapa kwa mchana huu. Tukutane pia majira ya saa 9 ambako rais wa Rwanda ameweza kuongea, rais wa Uganda, rais wa Burundi plutôt Evariste Ndayishimiye, ikiwa ni kwa mara ya kwanza rais wa East Africa anamchota kidole moja kwa moja Bwana Paul Kagame, na sio East Africa. Hii inaonyesha kwamba Afrika sasa inaanza kushirikiana na kuongea ukweli bila kupepesa maneno. Hapana huku mnaingia mrenyo mko mnapakalana matope, hapana. Hii tutaizungumza majira ya saa 9. Na pia mitazamo yako tunaiomba Unakuwa unanitumia ujumbe, kisha kila siku saa 12 ndio tutakuwa tunasikiliza mitazamo ya raia, wanasemaje, wanaoishi ndani ya nje na wanaoishi nje, katika zile habari zetu ambazo tumezitangaza saa 12, saa 6, saa 9 unatuma mitazamo yako, tunaipitisha hiyo majira ya saa 12. So hii ni kutokana na kutuunganisha, tuconnecte pamoja wasikilizaji wa Baraka1 TV pamoja na TV, kwa sababu hii inachangia kwa kiwango kikubwa kusikiza watu wako na mitazamo gani dhidi ya nchi, na pia habari zetu zinafika wapi na mko mnazisentir koma. So hii ni moja kati ya vitu muhimu sana ambavyo tunatakiwa tuwe tunavifanya wote kwa pamoja kama tunashirikiana. Operation Saidia Mzalendo, ndugu zangu, bado iko inaendelea. Operation bado inaendelea. Kukatika kwa kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kusonga ugali. Ugali utaendelea kusonga tu na mambo yote yatakwenda sawa. Tumia namba ambazo unaziona hapo kwa screen yako ili uweze kuwasiliana na Baraka1 TV. Big up sana kwa wote. Namuona ndugu yangu hapa Ankis Kandeze, bwana vipi? Mambo ni sawa kule mzee wangu? Okay, Sage Philosophe kutoka Australia. Na wengine wote ambao mko pamoja na Baraka1 TV. So nafikiri kwa haya yote ambayo tumeweza kuyazungumza sasa hivi yatakuwa yameweza kuwa na impact, yameweza kuwa na tija kwa wasikilizaji wetu wote wa Baraka1 TV. Tuma maoni yako alafu tuyasome majira ya saa 12. Tukutane hiyo majira ya saa 9. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga.